Nishike Yesu, ninakuomba, ni mdhaifu mnyonge, mikononi mwako nina nguvu, tembea. Nishike Yesu, ninakuomba, ni mdhaifu mnyonge, mikononi mwako nina nguvu, tembea nami Bwana. Pasipo wewe nitaanguka, njiani kuna mashimo. Simama mbele nikakuone, angaza nuru yako. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Ninapopata hofu moyoni, ninakosa tumaini, na kuhitaji sana Mwokozi, nijaze nguvu tena. Dunia sasa imechafuka, maasi yamezidi, bila wewe maisha ni bure, angaza nuru yako. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Lakini nuru iking'aa, ninaona furaha.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha tena katika kipindi hiki jioni ya leo cha Machweo ya Utukufu. Ni kipindi kizuri kinachokujia Hope Channel Tanzania. Karibu tujumuike katika somo la jioni ya leo linalosema ukarimu unalipa. Ukarimu unalipa. Je, wewe ni mkarimu? Je, ni nani huyu ambaye amewahi kuwa mkarimu na ukarimu ukamlipa? Endelea kufuatilia somo la jioni ya leo. Nafikiri ikiwa wewe ni mkarimu utabarikiwa. Ikiwa wewe sio mkarimu, basi ninakuomba na wewe ujifunze kama mimi nilivyojifunza ukarimu leo. Baba mwema, tunaomba utubariki, bariki somo la leo, mbariki na mtazamaji, fungua bongo zetu tuweze kuelewa, kwa jina la Yesu, amina. Ukarimu unalipa. Je, rafiki yangu, nataka ufungue Biblia yako katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na lile fungu la 10. Wafalme wa Pili sura ya 4 fungu la 10, Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Haleluya, haleluya. Oh, kwamba wamtengee na kumtengenezea chumba kidogo, waweke vifaa hivyo vya thamani ndani mule: meza, kiti, kitanda, kinara cha taa. Huyu ni nani aliyekuwa anasema maneno haya na alikuwa anamwambia nani? Nataka nikueleze mchana wa leo, fungu hili linagusa maisha ya wengi, na fungu hili linasemwa na Mshunami aliyekuwa anamweleza mume wake, na alikuwa anamweleza mume wake ukarimu huu waufanye kwa mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu huyo alikuwa anaitwa Elisha, ambaye alikuwa ni nabii. Mshunami huyu alikuwa na moyo wa kipekee, na Biblia inamtaja Mshunami huyu kama mtu mwenye cheo, kama mtu mwenye cheo. Biblia inajaribu kusema ya kwamba siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha ale chakula nyumbani mwake. Mwanamke huyu mwenye cheo alimshurutisha. Nataka nikwambie kwa jiografia, Shunami ilikuwa wapi? Shunami ilikuwa kaskazini mwa Israeli, karibu na mlima Karmel, mahali ambapo ilikuwa ni mita kama 15 eneo alikokuwa naishi nabii Elisha. Kwa hiyo ilikuwa ni karibu sana na eneo alikokuwa naishi nabii, na mji ule ulikuwa karibu na mji mdogo uliokuwa unaitwa Jezreel, magharibi kabisa mwa Megido. Katika historia inaonekana ya kwamba ilikuwa ni wakati wa kutawala kwa Joram, mtoto wa mfalme Ahab, ambaye alikuwa tayari amekwisha kuondoka, amekufa. Na ilikuwa ni miaka ya 850 BC. Sasa nabii Elisha, kulingana na historia inavyoonekana, anapewa uhuru. Anapewa uhuru na Joram kufanya kazi ya Mungu. Kuna raha unapopewa uhuru wa kufanya kazi ya Mungu. Sisi wa Tanzania tunamshukuru Mungu. Nchi yetu ina uhuru, uhuru wa kuabudu. Tunawashukuru viongozi wetu wa serikali, tunawashukuru viongozi wetu wa wilaya, mikoa, vijiji. Tunashukuru hata viongozi wa usalama, usalama wa raia, polisi, wanaruhusu mikutano. Ni kwa sababu kuna uhuru. Hichi wanachokifanya kiliwahi kufanyika wakati wa Joram, ambaye alimruhusu Elisha kufanya kazi. Ukarimu unalipa. Huyu mama Mshunami aliyemkaribisha mtumishi wa Mungu alimpatia agizo mtumishi wa Mungu ya kwamba kila atakapokuwa akipita katika njia ile, basi asisite kupita nyumbani kwa Mshunami huyu kula. Siku zilikwenda, akapita akala. Kila alikuwa akipita alikula, kila alikuwa akipita anakula. Lakini mwanamke huyu siku moja akamshurutisha mme wake kwa ukarimu ule, akamshurutisha mme wake ya kwamba tumtengenezee mtu huyu, siye mtu wa kawaida, anaonekana ni mtu mtakatifu, mtu wa Mungu, tumtengenezee mahali awe analala nyumbani hapa. Rafiki yangu mtazamaji unayetazama kipindi hiki kizuri cha Machweo ya Utukufu, ukarimu unalipa. Mama huyu alikuwa hana mtoto. Mama huyu alikuwa na cheo, alikuwa ni mtu mwenye pesa, lakini hakuwa na majigambo, hakujiinua, Alijinyenyekeza. Somo hili linatuelekeza kuwathamini na kuwaheshimu watu wote bila kujali dini, bila kujali vyama, bila kujali sura, bila kujali ni maskini, bila kujali ana cheo. Tuwapende watu wote. Nabii Elisha alionekana mtu wa kawaida, lakini kwa ukarimu wa mama huyu Mungu alimuonyesha ya kwamba mtu huyu unayemkaribisha sio wa kawaida. Rafiki yangu, wenda katika jamii unayoishi kuna mama fulani, kuna binti fulani, kuna kijana fulani ni muhitaji. Wenda kwenye jamii inakoishi kuna mtu ni muhitaji. Mfanyie ukarimu. Ukarimu unalipa. Je, ukarimu ulilipa kwa namna gani? Twende tuone kama kweli ukarimu ule ulilipa. Ukarimu ule je, ulilipa? Fuatiliana nami katika kitabu hichi hichi cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Anasema baada ya kuwa yule mtu wa Mungu ameingia na akalala na akala na akaoga, asubuhi akamwambia Gehazi yule mtu wa Mungu, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Utendewe nini basi? Habari njema hii, ametenda mema siku nyingi, lakini siku moja anaambiwa umetukarimu siku nyingi, tukutendee nini basi? Ningekuwa ni mimi au pengine ungekuwa ni wewe, ungeomba upewe ndege, wenda ungeomba upewe gari. Na yeye aliulizwa, je, tukutendee nini? Tukutendee nini? Uombe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Au uombe kwa amiri jeshi au kwa mfalme? Unataka utendewe nini? Wengi wangeomba madaraka. Leo unaambiwa kwa rais, hata mimi sijawahi kumsalimia, unaambiwa ya kwamba utendewe nini, hata kama ni kwa kiongozi wako wa taifa, hata kama ni kwa mkuu wa majeshi. Lakini Gehazi anamwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba hakika hana mwana, hana mwana. Yule mama mkarimu hakuwa na mtoto. Nataka nikutie moyo wewe mama ambaye haujapata mtoto bado. Nataka nikutie moyo wewe uliyekata tamaa. Wakati fulani maisha yanaweza yakawa yanakwenda. Biblia inasema miaka ilikuwa imekwenda na huyu mama alikuwa ana umri mkubwa, lakini alikuwa hajapata mtoto. Alipoulizwa tumtendee nini, hitaji lake ni mtoto. Ndiyo lilikuwa shida yake. Hitaji lako ni nini? Unahitaji jioni ya leo Mungu akufanyie nini? Unahitaji Mungu atende nini katika maisha yako? Na nataka nikueleze, mama huyu mkarimu alikutana na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaonekana na hali ya chini, aliyepita kwake akaonekana na njaa, aliyepita kwake akaonekana na hitaji la kuoga, aliyepita kwake akaonekana hana mahali pa kulala. Leo Mungu anamtumia huyo kumuinua. Akamwambia yule Mshunami, baada ya kumwita mme wake, mme wake aliposimama mlangoni, nabii wa Mungu akasema, panapo majira kama haya mwakani utajifungua mtoto mwanamume. Haleluya, haleluya! Mtazamaji wangu, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anajibu maombi. Ukiwa mkarimu, Mungu atakutendea kulingana na ukarimu wako. Pale mali hazina yako lipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Ndiko na moyo wako utakapokuwepo.
Unapowahudumia watumishi wa Mungu vizuri, unapata thawabu kwa Mungu. Kuna wakati watumishi wa Mungu wanatumia nguvu nyingi kutafuta namna ya kujenga hata mahali pa kuishi. Baadhi ya wachungaji hawana nyumba. Kuna wakati watumishi wa Mungu wanasimama na kuhubiri, wanatembelea waumini wao, lakini hawana chakula. Wakati fulani unapomtendea mtumishi wa Mungu vizuri, ndivyo na Mungu atakavyokujibu kama alivyomjibu mtu huyu. Wapatieni wachungaji wenu mahali pa kulala. Wajali watumishi wa Mungu. Waheshimuni watumishi wa Mungu. Msiwanyoshee vidole, wakaribisheni. Wakaribisheni kama vile huyu Mshunami alivyomkaribisha. Utapata thawabu. Mkaribishe Mungu nyumbani. Mkaribishe Mungu nyumbani. Mkaribishe Mungu malangoni kwako. Mkumbatie. Hii ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu mkubwa. Ni kweli unaweza ukawa na pesa. Ni kweli unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa. Lakini je, umewahi kumkaribisha Mungu malangoni kwako? Vyote unavyo. Kumbuka, kuna lipa kuwa mkarimu. Wakarimu wapo wahitaji, wakarimu. Kula nao, ishi nao. Unapowaona wanapita njiani, wamebeba ndizi, wamebeba mahindi, wamebeba karanga, waheshimu, mjali kila mmoja. Hujui kesho yako. Leo rafiki huyu mtu wa Mungu aliyekuwa anapita ndiye ambaye Mungu alinena kupitia kinywa chake. Na sasa Mshunami huyu anapata mtoto. Anapata mtoto. Fungue kitabu kile cha Mathayo nikwambie thawabu ya ukarimu. Mathayo sura ile ya 12. Sura ya 12 ya Mathayo. Sura ya 10 ya Mathayo na lile fungu la 41. Biblia inasema, ampokeaye nabii kwa kuwa nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Rafiki yangu, utakapowapokea manabii unampokea Mungu mwenyewe. Nabii ni nani? Nabii ni nani? Nabii ni nani? Utakapompokea mwenye haki, wewe mwenyewe utapata ujira wa haki. Thawabu ya haki utaipata. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kwa kuwahudumia wadogo, kwa kuwahudumia wadogo, kwa kuwahudumia wadogo, umemhudumia Yesu. Wahudumie wadogo. Mungu anajali kila mmoja. Mungu anampenda kila mmoja. Hebu na tupendane. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu tusiyemuona, ili hali tumewaacha wahitaji, ili hali kazi ya Mungu hatuisapoti kazi ya Mungu. Makanisa yanahitaji kujengwa, mahitaji yanahitajika kujengwa. Tazama mwanamke huyu Mshunami anajenga nyumba ya nabii. Vijana wa zamani, wakati nikisimama kuwa Mwadventista Msabato nikiwa mdogo, vijana walikuwa wana nguvu, walikuwa wanajitolea, wanajitoa kwa nguvu zao, kwa pesa zao, wanatamani wajenge tawi la shule ya Sabato, wajenge makundi. Lakini leo ukiita watu kujenga mahekalu ambayo watu watakuja kuponywa, watu watakuja kuombewa, watu watafungishwa ndoa, watu wanaona ni hasara na wanapoteza muda. Ninatamani rafiki yangu tuifanye kazi ya Mungu kwa mkono hodari. Ninapomaliza kisa hiki cha Mshunami, nataka nikwambie ya kwamba wakati wa mavuno Kijana huyu ambaye alikuwa amezaliwa, alipoenda kumsalimia baba yake, ilitokea kijana huyu akaugua kichwa, akalia kichwa, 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 akawa anaumwa sana. Baba yake akamwambia mfanyakazi wake, mchukue huyu mpeleke kwa mama yake. Wako wazazi wasiojali, wako wazazi tusiopenda kuwahudumia watoto wetu. Nataka nikwambie rafiki yangu mtazamaji, baba wewe ndio kichwa, baba ndio kichwa cha familia. Tusiwaachie mizigo wakina mama. Sio lazima wakina mama ndio waone hitaji la familia. Hebu sisi baba tuwe mfano kama vichwa. Tumepewa wanawake kama wasaidizi wetu. Tusimame imara, tuijenge familia imara, familia yenye uaminifu. Tuwafundishe watoto wetu vizuri. Akamrudisha mtoto yule kwa mama, akiwa bado yuko mikononi mwa mama, akafa. Alipokufa, yule mama alienda akamlaza kwenye kile kitanda ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa analala, kwenye kile chumba ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anaishi, na akatuma ujumbe kwa haraka ili yule mtu wa Mungu aitwe. Yule mtu wa Mungu alipoitwa, akampatia Gehazi fimbo ili aende akamwamshe yule kijana aliyelala. Lakini Gehazi hakuweza, wala fimbo haikumwamsha kwa sababu ya imani. Elisha alikuja akafunga chumba, akalala juu ya mtoto, pua likagusa pua, mikono ikagusa mikono, mdomo ukagusa mdomo, na akamfufua yule mtu wa Mungu. Hivyo ndivyo ukarimu unavyolipa. Bwana akubariki. Ninatamani uwe mkarimu, nami nimejifunza kuwa mkarimu. Natamani tuwe wakarimu na tuifanye kazi ya Mungu. Toa zaka na sadaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Mkamjaribu Mungu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Muone kuwa sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwapatieni, kuwamwagieni mibaraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hebu tukawe wakarimu, Mungu atafungua madirisha ya mbinguni na kutuzidishia. Baba mwema, ninakushukuru kwa sababu ya rafiki. Ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye alikuwa amekaa na notebook akinoti vitu vya msingi. Ninamwombea, nami ninamwombea ili awe mkarimu kama Mshunami aliyekuwa mkarimu. Ninawaombea wazazi wote wakawe na moyo kama wa huyo Mshunami. Tupe moyo wa upendo, tupe moyo wa unyenyekevu, tupe moyo utakaokuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu. Mama huyu mmoja alijenga kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Elisha. Na sisi tupe nguvu ya kujenga makanisa, tupe nguvu ya kufanya uinjilisti na kujihusisha katika utume. Asante Yesu, endelea kutubariki sote, bariki taifa letu, bariki viongozi wetu, bariki.